Naam, yes, ilikuwa ni mechi ya mwisho ya Mkango Super Cup ikitamatisha raundi ya kwanza, Mnyembele wakiwa nyumbani leo hii wakiwakaribisha Pingo, lakini mambo yakawa ni magumu kwao wenyeji, mambo yakawa ni magumu kwao wageni, na ngoma ikitoka 0-0. Na hapa niko na head coach wa Pingo. Mwalimu, mambo yamekuwa magumu zaidi leo hii kwako na ukiambulia pointi moja, sababu hasa ya kuzikosa pointi tatu ilikuwa ni ipi?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndo kila kitu. Ukizingatia sisi tunamaliza mzunguko hatujafungwa, tumejilinda, ila tunasubiri mechi ijayo tutafanya vizuri na mimi hivyo.
Na hii ndio mechi ya mwisho ambayo inatamatisha raundi ya kwanza. Imeonekana kuwa umekuwa superb kwelikweli kwenye issue ya ulinzi. Alex Chamkono akiwa anaongoza kwenye clean sheet ukiwazungumzia magolikipa kwenye hii michuano, lakini pia ndio timu ambayo haijafungwa hata goli moja. Siri hasa iko wapi mwalimu?
Siri ya mpira ni kupeleka akili yako kwenye mpira kama unaamua kucheza mpira. Nashukuru wananisikiliza ninachokifanya, ninachokitaka mimi wanafanya. Kwa hiyo ndo kama hivyo matokeo unavyoyaona, na niliwaahidi kila atakayekuja nyumbani basi atakula tatu, mwenyewe shahidi. Kwa hiyo atakayekuja atakutana nazo.
Tumezoea kuona Onesha Atungane akifanya kile alichokizoea. Leo hii imekuwa ngumu kweli kweli. Haikuwa rahisi. Shida hasa ilikuwa ni nini?
Wapinzani wazuri, ukweli kabisa, wapinzani wazuri. Tumecheza na timu nyingi sana, ila timu hii timu kidogo imekuwa ngumu, ila sio ngumu hivyo, ila ikija nyumbani bado kikondo kile kile tu.
Asante mwalimu.
Asante.
Ni mwalimu huyo wa timu ya Pingo akisema hayo aliyosema, lakini hapa niko na head coach pia kwa upande wa Mnyembele. Mwalimu, umeshindwa kutamba kwenye uwanja wao wa nyumbani, umeshindwa kuitumia home advantage. Shida hasa ilikuwa wapi?
Nafikiri shida hakuna sana wachezaji wangu.
Kwenye uwanja wako wa nyumbani, shida hasa ilikuwa wapi?
Mimi nafikiri shida sio kubwa sana, ni namna tu ya game yenyewe ilivyo. Kwa hiyo wakati mwingine matokeo ndio yanakuwa kama hivyo, unaweza uka plan kupata pointi 3, mwisho wa siku ukapata pointi 1. Kwa hiyo tulichokipata tunashukuru. Wachezaji wangu wamecheza vizuri na nawapongeza. Kuna vijana wadogo maingizo mapya, lakini wamefanya vizuri, hawajaniangusha, ila ni game plan tu ya mchezo ndio imetufanya tupate pointi 1, na wapinzani wetu pia tuliokutana nao ni wazuri.
Yes, nimeona tena leo Yusufu Makoa akipewa tena usinga, imekuwa kawaida. Lakini leo hii ninaweza nikasema kwamba Yusufu Makoa karibu clear chance zaidi ya moja kama mbili hivi. Nimeona kwamba akipata mipira mbele ya lango ama karibu na lango zaidi hafanyi kile ambacho kinachotakikana. Shida hasa ilikuwa wapi? Ni maelekezo uliyompa kwamba afinye zaidi ama shida hasa ilikuwa wapi kwake?
Nafikiri yule ni mchezaji, wakati mwingine anaweza kawa sawa leo, lakini mechi nyingine mechi inaweza kumkataa. Kama leo naona leo mchezo umemkataa na ndio maana amefanya hivyo.
Maandalizi yanakwenda kuwa vipi kuianza duru la pili kwa maana raundi ya pili, mwalimu?
Kwanza kwa raundi ya kwanza tumekusanya pointi 4 na bado tuna mechi mbele, kwa hiyo ni kujipanga tu na kwenda kupata pointi 3 ndio kitu cha muhimu.
Neno zuri zaidi kwa mashabiki ambao wako hapa wakisapoti zaidi Mnyembele FC.
Niwapongeze mashabiki wa Mnyembele, wamekuwa ni watu ambao wana passion ya mpira, wanakuja uwanjani kwa wingi, wanajitokeza. Lakini pia niwapongeze wazee wetu wa timu wa Mnyembele, wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana kuichangia timu hasa inapotoka, wakiwepo wazee wetu wa kamati ambao wao huwa wanachangia timu, akiwepo mzee Kosiando, mzee Oshua, mzee Mbele, ni wachangiaji wakubwa sana wa timu hii. Kwa hiyo niwapongeze na niwaambie kwamba wasife moyo, mechi ijayo inshallah tutapatia matokeo.
Asante mwalimu, na nikutakie kila la heri ya maandalizi yako.
Asante sana.
Naam, ni head coach wa Mnyembele na hapa niko na full back wa kushoto wa timu hii ya Pingo, Abraham Seboha. Kwanza hongera kwa mchezo mzuri wewe binafsi.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa tumepambana na kitu ambacho kimetuzuia zaidi kufanya vizuri zaidi kama tunavyofanya siku zote. Mimi naweza kusema kwamba mazingira ya uwanja pia yalikuwa sio mazuri sana. Kwa hiyo uwanja pia umetuzuia sisi kupata ushindi pia katika mchezo wa leo.
Unafikiri nini hakikuwa sawa kwa upande wako? Haukumaliza dakika 90 na akatambulishwa Abel Frederick.
Mpira ni unajua sisi hapa tunamsikiliza mwalimu anachokisema kwamba kila mtu anatakiwa pia acheze afanye vizuri, sawa. Pia upande wangu pia nilikuwa kwenye safari, kwa hiyo kama kwenye safari pia siko vizuri sana, kwa lazima pia wadogo zetu pia wapate nafasi, pia nizidi kujiweka vizuri katika michezo mingine.
Asante Abraham.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Naam, ni Abraham huyo akisema neno kwa upande wa timu ya Pingo, na hapa niko na mchezaji ambaye huenda amepata clear chance na angekuwa anakwenda kutoa pointi tatu kwa timu ya Mnyembele, lakini mambo yamekuwa magumu zaidi. Yusuf Makoa, shida hasa ilikuwa wapi?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama. Kubwa tumeingia kwa ajili ya kupata matokeo pointi 3, lakini haikuwa bahati yetu. Niseme tu hivyo kweli.
Kulikuwa kama na kigugumizi hivi ukilikaribia lango la Pingo, mara nyingi clear chance unazipata. Nimetoka kumuuliza mwalimu, lakini amenieleza kile ambacho ametoka kunieleza. Shida hasa ilikuwa wapi kwako wewe binafsi? Clear chance karibu mbili ama tatu hivi unafinya, unamwekea Talk safe eh? Yusuf,
Niseme kwamba haikuwa bahati kutokana nafasi kweli nilizipata. Lakini kwenye kushuti mipira inakataa, itabidi nianze moja. Kwenye kuanza nilikuwa natafuta mwenzangu yupo kwenye nafasi nimpe ili ashuti, bahati mbaya ndio hivyo.
mashabiki wa Mnyembele wanataka kusikia neno lolote vile kutoka kwako kama captain wa timu.
Mimi nawasihi kwamba wasife moyo, mechi bado nyingi. Onyesha ushirikiano. Mungu atabariki.
Asante Yusuf.
Asante man.
Naam, ni team captain huyo wa timu ya Mnyembele akisema haya aliyosema. Niseme kuwa leo hii tumetamatisha raundi ya kwanza kwenye michuano hii ya Mkango Super Cup 2024. Hatuna la ziada kutoka kwenye viwanja hivi vya Mnyembele. Nyuma ya kamera ni Alpha Mtonga Vundum Finest. Mimi ni Nasri Matinge Samzee wa Radha. Kwa heri.